Bana, furaha ya Abigail Chams baada ya kuchaguliwa kwenye tuzo za Trace Awards. Bwana, mwanamuziki Abigail Chams kwa mwaka 2025 ameuanza vizuri sana tofauti na miaka mingine, lakini pia amechaguliwa katika kipengele hicho cha mwanamuziki chipukizi katika kipengele cha wasanii ambao wanapaswa kutazamwa zaidi kwa mwaka 2025. Lakini pia anasema kwamba huu ni mwanzo mzuri kwake Abigail Chams na itafungua milango mingine mingi sana katika tuzo nyingine. Akiwa amefanyiwa mahojiano hayo katika kipindi cha Clouds Media Group, basi Abigail Chams alijibu na kusema hivi: kuchaguliwa kwenye tuzo za Trace Music Award 2025 katika kipengele cha msanii kutoka katika nchi ya Tanzania, ninahisi kutambulika sio tu kwa kazi yangu bali kwa uchangamfu na ushawishi unaokuwa na muziki wa Afrika Mashariki haswa Bongo Flava. Huu ni ushindi wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nitasimama kuiwakilisha nchi yangu. Ni kweli Tanzania ndio nchi pekee ya Afrika Mashariki ndio iliyowakilisha kwenye muziki wa Bongo.